Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi ni majeshi ya nani? Amen. Amen. Maandiko matakatifu yanasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana kuna kila kitu. Ni kweli alijichanganya, ni kweli alihangaika, ikafika mahali akadai sehemu ya urithi wake. Baba si ajizi akampa, kwa sababu aliitaka kwa nguvu, lakini kwa sababu hakuchukua kwa wakati, alipokuwa ameitumia imekwisha, alilazimika ale hata na nguruwe. Mungu alivyo mwingi wa rehema, akaachia rehema zake, akakumbuka, akazingatia moyoni, akasema nitarudi kwa baba yangu, maana nyumbani mwa baba yangu wanakula na kunywa na kusaza. Bwana ametuhurumia, Bwana ametutia nguvu, ameturudisha tena nyumbani kwa baba ambako kuna kula na kunywa. Piga makofi yako, shangilie Bwana Yesu. Nyumbani kwa baba kuna kila kitu. Maandiko yanasema wakati anarudi nyumbani kwa baba, baba akatoka tokea mbali, akamwona amechoka, akamwona amekosa tumaini, lakini akamtazama akawaambia, nduguze, chukueni vazi jeupe, chukueni na viatu, chukueni na pete, mkampokee tena. Leo ni siku ambayo Bwana anakurudisha. Utapokea pete yako, utapokea nyota yako, utapokea mavazi mapya, utapokea uponyaji. Na Bwana yupo katikati yetu. Bwana yupo ili atende sawa sawa na unavyomhitaji. Haleluya! Na baba yetu ndiyo kinywa cha Mungu, na Mungu amemwandaa. Baba yetu ndiyo kinywa cha Mungu na Mungu amemwandaa. Haleluya, haleluya! Na sasa yuko tayari. Wakati namleta baba, chukua kitambaa chako, chukua kitambaa chako. Kama huna kitambaa, basi huo huo mtandio. Kama una mtandio, basi hata Biblia yako uwe na kitu mkononi. Tunakwenda kumshangilia Mungu kwa nguvu wakati baba yetu anakuja kwenye madhabahu. Nitahesabu kwa hesabu ya kithiolojia, utanielewa tu. Nikishafikisha ile hesabu ya mwisho, tunapiga kelele za nguvu tunapomleta baba kwenye madhabahu. Wakati huo unatabasamu, tabasamu la ufufuo na uzima. Haleluya!
Hebu kaa chini, chukua daftari lako na Biblia, alafu ujue kwa nini nasema utapata raha. Chukua daftari lako na Biblia yako, alafu twende kwenye kitabu cha Mathayo. Twende kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 21. Kitabu cha Mathayo sura ya 21. Lakini kabla sijasoma hapo, ninaomba tuwapigie vijana wetu makofi kwa maandalizi ambayo wanaendelea nayo, kwa sababu Jumapili itakuwa siku ya vijana, siku ya chuma unoa chuma. Hebu sema chuma unoa chuma. Amen. Kwa hiyo wale vijana ambao tuna umri wetu kuanzia miaka 15 mpaka 65 hivi 70 pale, tutapata raha sana Jumapili. Hii nyumba ya Ufufuo na Uzima huwa hainaga mzee. Kama kuna mzee baadaye anifuata aninong'oneze, aniambie umenikosea adabu, mimi ni mzee. Ni kwa nini? Kwa sababu sisi tunajua ya kwamba uzee ni jinsi ambavyo unajisikia ndani, na sisi wote ni majeshi ya Bwana. Uzee unatoka wapi? Huwa kuna wanajeshi wazee. Ukiona mtu bado ni mjeshi, ujue bado ni kijana. Haleluya. Kwa hiyo Jumapili alika watu kadiri uwezavyo. Itakuwa siku nzuri sana, siku ya vijana. Ibada itaongozwa na vijana, mhubiri kijana, mwimbaji kijana, yaani kila mmoja kijana. Kwa hiyo wale waliopangiwa zamu za kuhudumu siku hiyo ya Jumapili, mimi nitakuwa mgeni rasmi kwenye hiyo ibada. Nitakuwa tu ninashuhudia mambo yanayoendelea. Kwa hiyo vijana wenzangu, haleluya, vijana wenzangu, kama mzee yeyote yupo nikupe pole, lakini pia na wewe sema amen. Wazee, wazee sema amen. Waliosema amen wenyewe ukiwaangalia watakuwa wazee baada ya miaka 60 kuanzia leo. Kwa hiyo nyumba hii ya Ufufuo na Uzima imejaa majeshi ya Bwana, na vijana wote baada ya ibada asiondoke hata mmoja. Nani? Vijana wote, asiondoke hata mmoja. Kwa hiyo nikisema hivyo inawezekana wote tunatakiwa kubaki kwa sababu wote ni vijana, eh? Anyway, ukijisikia ni mzee mzee, ukijisikia, yani ukijisikia mimi nimekuwa mzee, utaruhusiwa kuondoka, lakini yule anayejisikia ni kijana, ninaomba abaki. Amen. Baada ya ibada. Nenda kwenye somo letu, kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 21. Leo ninataka tuangalie neno la Mungu kwa ufupi sana, alafu baadaye tutaomba zaidi. Kwa hiyo ninakuomba sana, au rather ninakuagiza na kukuapisha unisikilize kwa makini. Maana nikikuomba utasema si mchungaji alisema ni hiari kumsikiliza, lakini sio hiari. Nimekuapisha ya kwamba ni lazima unisikilize. Kama usipoweza kunisikiliza kwa makini leo, ilikuwa haina sababu ya wewe kutoka nyumbani kuja hapa. Umekuja kwa sababu Mungu analo neno la kusema na wewe. Na kwa upendeleo wa Mungu tu, kwa upendeleo wa Mungu tu, kwa neema ya Mungu tu, kwa sababu za kwake mwenyewe tu za kuchagua. Ulivyotoka nyumbani ukafika hapa, umenikuta mimi ndiye ninayeongea badala ya Mungu. Ni kwa neema tu. Ungeweza ukakuta mtu mwingine. Amen. Sasa ninaomba sana, au rather ninakuapisha tena, usikilize somo hili kwa makini. Mathayo sura ya 21 mstari ule wa 18. Nitasoma kama mistari mitatu, alafu nitaendelea kadiri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Kama umeshaandika na umefungua Biblia yako, umefika pale, ninasoma mstari wa 18, Mathayo sura ya 21. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Hebu sema, Yesu aliona njaa. Mstari wa 19. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka?
Yesu akawajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu. Sema si hilo la mtini tu. Kila mtu sema si hilo la mtini tu. Lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na hayo yote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Ni kwa amri gani unakausha na kunyausha mtini? Ni kwa amri gani unafundisha? Ni kwa amri gani unafufua wafu? Ni kwa amri gani unarudisha misukule? Ni kwa amri gani? Ni kwa amri gani wewe umepata wapi hiyo mamlaka ya kuwaamuru watu wastawi na wakastawi? Umeipata wapi? Hebu andika somo letu. Somo letu leo linaitwa ustawi wangu. Ustawi wangu. Ustawi wangu. Roho Mtakatifu ameamua tupitishe hapa kwenye mtini huu kwa sababu ustawi upo wa aina mbili. Ustawi wa rohoni na ustawi wa mwilini. Lakini ustawi wa mwilini unatokana na ustawi wa rohoni. Tulishajifunza, ila kwa faida ya mtu mgeni au kwa yule ambaye hajaelewa vizuri, ni kwamba mtu ametengenezwa na vipande vitatu. Hili ni neno ambalo nitalisema kila siku ya ibada mpaka kila mtu aelewe ya kwamba mwanadamu ametengenezwa na vipande vitatu. Kipande cha kwanza ni roho yake, ambayo hiyo roho ilitoka mbinguni kwa mtu kupuliziwa pumzi ya Mungu katika pua yake. Kipande cha pili ni nyumba yake, ambayo ni nyumba ya udongo, nyumba ambazo zina rangi mbalimbali, ambayo ya wazungu inaonekana watu wanasemaga ni nyeupe, lakini nyeupe ni karatasi. Huwa kuna mzungu anafanana hivi. Haleluya. Oh, yeye ni mweupe. Kuna mtu anafanana hivi. Wale watu ambao wana tatizo la kutambua rangi tunawaita color blinded. Ukiwauliza hii ni rangi gani, wanaweza kukuambia hii ni rangi, alafu ukashangaa. Lakini sisi ambao tunaona vizuri tunaona ni nyeupe, si ndio mchungaji? Au mimi tu ndio nayoona nyeupe. Nyeupe hii, si ndio? Ni wangapi ambao wanasema hii ni nyeupe? Na labda niisogeze karibu. Naona Sofia yeye haelewi, hajanyosha mkono. Hii ni nyeupe au ni rangi gani? Wote tunakubaliana hii ni nyeupe, si ndio? Je, wazungu ni weupe? Kwa sababu ukisema mtu ni mweupe, dada yangu, unamaanisha ya kwamba anafanana hivi, si ndio? Eti ukisema mtu ni mweupe ina maana anafanana hivi. Je, wazungu huwa ni weupe? Je, tangu umezaliwa ulishawahi kumuona mtu mweupe? Kwa hiyo kisayansi mtu mweupe hayupo. Hawapo weupe kwa sababu gani? Kwa sababu majumba yetu yalivyotengenezwa yamepakwa rangi mbalimbali. Kwa bahati nzuri au mbaya, hakuna hata mmoja aliyepakwa rangi nyeupe ya hivi. Wengine tumepakwa za kwetu nyeusi ti, tukikaa gizani yani na hivi tumenomeno twakicheka kidogo, yani nataka nikicheka hunioni nikikaa gizani yani, sababu vimeno vyeusi kidogo, lakini pia na sura nyeusi, nikikaa gizani hata kama nikismile hivi. Mwingine wewe mweusi, nyumba yako nyeusi, ila umepewa Vitu vyeupe kama meno. Ukicheka hata kama uko gizani, vimeno vyeupe. Ni nyumba jinsi ilivyojengwa. Nyumba imewekewa nakshi mbalimbali. Nyumba ambayo roho yangu mimi inakaa, ya kwangu ndivyo ilivyojengwa hivi. Nyumba ya udongo ambayo imepambwa na mapambo mbalimbali, ikawekewa vimadirisha vya kuona nje, vidogo wengine, mengine makubwa, ambavyo vidirisha hivi sasa ambavyo vinatusaidia tuweze kuona mazingira yetu vizuri. Watu wengine waliowekewa ya kwao hawayapendi. Unasikia mtu anaongea, jamani mimacho jamani kama ya bibi Nyangusi. Mimacho hiyo, mimacho imewekwa maalum kwa ajili ya nyumba yako hiyo. Hebu mwangalie jirani yako alafu mwambie, mimi nimeumbwa kwa namna ya tofauti. Mwambie mimi nimeumbwa kwa namna ya tofauti. Nikisema akwambie wewe umeumbwa kwa namna ya tofauti, yeye ana mtazamo wake jinsi anavyokuangalia. Ukimuuliza urembo ni nini, anawaza urembo ni pua ndefu kama ya kwangu. Lakini urembo ni jinsi ambavyo Mungu amekuumba. Urembo ni jinsi ambavyo ameniumba mimi. Masikio kidogo yamepanuka hivi. Haya masikio yakikaa hivi yanasikia fursa inatoka huku, inatoka huku. Yaani masikio yameumbwa in such a way kwamba hakuna fursa itakayokuja ikapita isiingie hapa. Nini? Yamepanuka. Vya kwako vidogo ambavyo vimelala hivi, kuna kingine umepewa mimacho. Kila kitu kikipita mbele yako unaona, hata vya usiku. Mtaani pale wakitaka kukuuliza chochote wanakuja kukuuliza wewe. Hivi kitu gani kinaendelea mtaani kwetu hapa? Usiku wamepita vijana watatu, wasichana wawili, mvulana mmoja. Na inavyoonekana yule mvulana alikuwa amelewa. Sio umewasikia mimacho. Umewaona mimacho inaona kila kitu. Kuna baba mmoja akapita hapa, inaonekana mguu wake wa kulia umevimba. Umejuaje mimacho? Watu wengine sisi hatukupewa hayo. Yaani wewe ukipita baadaye ukija kuniuliza, kuna dada amepita hapa, alikuwa amevaa nguo nyekundu. Ninawaza hivi aliyepita alikuwa mwanaume mwanamke? Hatujapewa mimacho ya hivyo. Lakini kuna wengine wenyewe walivyobarikiwa tu na Mungu mimacho. Sasa ukipita hivi sekunde moja, akirudi mtu akija kumuuliza atamwambia ni kweli amepita hapa dada mmoja amesuka nywele zake twende kilioni, amevaa kitenge, kitenge chenyewe cha kijani juu, hapa chini kina njano, huku chini nyekundu, alikuwa amevaa na kanda mbili. Ha! Mimacho inaangalia kila kitu. Huyo dada ulikuwa unamwangalia hivyo ili nini? Ili nini yani? Lakini ni nini? Nyumba hii ilivyojengwa kuna viurembo urembo ambavyo Mungu ameviweka. Vile viurembo urembo sio urembo tu wa kukaa. Ndio maana somo langu leo linaitwa ustawi wangu. Hebu andika ustawi wangu. Ustawi wangu. Ninataka leo niongelee ustawi wa mtu binafsi. Kwa sababu nikiwa naongelea ustawi wa kanisa, mtu anaweza akajichanganya mle ndani. Unajua huwa ni rahisi sana. Mtu akikuuliza, jamani mnaendeleaje? Unasema kanisa letu linastawi. Linastawi kwa sababu umeona watu wapo, si ndio? Linastawi kwa sababu umeona vyombo vizuri. Linastawi kwa sababu ukianza kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu. Unabadilisha na kasauti kako fulani hivi, alafu tuna unasema tuna ku q r, yaani mwenyewe unabadilisha. Kwa hiyo ukitoka mtu akikuuliza kanisani vipi huko, tumestawi sana leo, tumemwabudu Bwana hujawahi kuona. Oh, hallelujah, thank you Lord. Sio ustawi huo. Mwambie mwenzako huo sio ustawi. Huo ni ustawi wa kanisa. Inawezekana sio wa kwako. Lakini leo nataka niongelee ustawi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nikasema ustawi uko wa aina mbili.
Hicho ndio kilichonipeleka mimi kuongelea ya kwamba mimi ni vipande vitatu. Kipande cha kwanza ni mimi niliyetoka mbinguni ambaye ni roho. Kipande cha pili ni nyumba yangu iliyotengenezwa kwa namna ya ajabu ambayo pia hautaikuta mbinguni kwa sababu haitaenda kule. Yenyewe ikimaliza kazi yake itarudi udongoni, kwa maana udongoni, mavumbini ndimo ilimotwaliwa. Kwa hiyo ikimaliza wajibu wake duniani, ikimaliza kunibeba, nikamaliza kusudi la maisha yangu, hii nyumba nitaivua, nyumba hii itarudishwa mavumbini kama kawaida, alafu mimi nitarudi kwa Baba ambako nilitolewa. Hebu sema amen. Na siku moja nikakwambia ya kwamba watu wote wataishi milele. The issue ni kwamba wataishi milele wapi? Hilo ndio swali ambalo sitaki kuliongelea leo. Lakini mwili, yani hii nyumba, nilivyoingia mimi ndani kama mpangaji, nilivyoingia ndani mimi kama mtu wa Mungu, nilivyoingia ndani kuanza kuishi kwenye mwili, kuna kitu kilitengenezwa pale katikati. Sijui unakiita kama ni kwenye nyumba, ni kwamba nilivyoingia tu umeme ukawashwa. Ndio kinaitwa roho na ni nafsi ya mtu. Kwa hiyo mimi nimetengenezwa kutoka mbinguni kwa Baba nikiwa roho, nikaletwa nikawekwa ndani ya mwili. Nilivyowekwa ndani ya mwili, kitendo cha mimi kuingia ndani ya mwili kikatengenezwa department nyingine inaitwa nafsi. Kwa hiyo mimi ni vipande vitatu. Mimi ambaye ni roho, alafu mwili wangu ambao ni nyumba yangu ya udongo, alafu na nafsi yangu ambayo ilitokea baada ya mimi kuingia kule ndani. Kama ingekuwa ni sasa hivi, ni kana kwamba nyumba imejengwa, alafu mimi nikaingia mle ndani, nikawasha umeme, huo umeme ndio nafsi. Haleluya. Kwa hiyo vitu vitatu. Kwa nafsi mimi inanisaidia kuona mambo mbalimbali, kuhisi, kujisikia, kuwaza, kuamua, kusoma shule, kukataa, kukubali, vyote hivyo viko kwenye nafsi. Roho yangu mimi inanisaidia kuwasiliana na Mungu kwenye madhabahu kama hivi nilivyo hapa. Ya kwamba Mungu akitaka kuongea na watu atatumia mwili wangu, lakini mawasiliano yanafanyika kupitia roho yangu ambayo ndio mimi. Kwa hiyo Mungu huwa anakuja ananitumia mimi kuongea na wewe, lakini chombo kinachotumika sasa ni mimi pamoja na nyumba yangu na nafsi yangu. Ndiyo maana mimi nikipata ujumbe, wakati mwingine nafsi yangu inakuwa inapinga. Kwa mfano, mpaka nimefika hapa, haujui ni kiasi gani Mungu amenilazimisha nije niongee kuhusu habari ya ustawi wangu. Kwa sababu inawezekana kuna kitu kingine kizuri nilikuwa nataka nikufundishe na ninakiandaa kabisa, lakini Mungu akija akitaka kunitumia, ananikamata mimi, anakamata nyumba yangu, anakamata nafsi yangu, anaanza kuongea. Haleluya, haleluya. Ndio maana Nabii Samueli akamwambia Sauli kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 ya kwamba ukishaziona ishara, ukishatabiri, Roho wa Bwana atakuja juu yako, atakugeuza uwe mtu mwingine. Baada ya hapo fanya uonavyo vema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hiyo kumbe, kama mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo unavifanya ukawaza ya kwamba wewe ndio umevifanya, kumbe ni Roho wa Mungu anafanya ndani yako, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo sasa, unapoongelea ustawi wa mtu, ni lazima pia uongelee ustawi kwenye level mbili. Level ya kwanza ya kiroho, alafu na level ya pili ya kimwili. Lakini kwenye ustawi wa kimwili na wenyewe umegawanyika katika sehemu mbili. Ndio maana tukaanza na andiko hili la kwenye Mathayo sura ya 21. Sasa kwa sababu nilikuwa sijatoa haya maelezo, ninataka nisome tena mstari mmoja.
Ninasoma mstari wa 19 na ninaomba urudie pamoja na mimi, lakini wakati huo naomba upunguze kidogo sauti ya kinanda tafadhali. Unaweza ukaendelea kupiga lakini upunguze kidogo kwa sababu tunakihitaji. Narudia mstari wa 19, naomba tusome pamoja. 1, 2, 3, soma. Tunatofautiana sana, hiyo kwaya yetu haimbi vizuri. Hebu turudie tena. 1, 2, 3, tusome pamoja. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Hebu sema ila majani tu. Ila majani tu. Sema tena, ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Kwa hiyo kwenye ustawi wa mtu kuna mambo mawili. Watu waliokuwa wanauona huu mtini kwa mbali, bila shaka walikuwa wanajua mtini umestawi sana. Amen. Sisi tunajuaje mti umestawi? Cha kwanza majani. Majani yake yako yanavutia. Majani yapo ya kutosha kabisa. Lakini Yesu alipokwenda kwenye ule mtini, akiangalia anasema asipate kitu. Je, Yesu macho yako wewe yakoje? Hata majani huyaoni? Je, majani sio kitu? Kumbe ustawi wa mtu unaweza ukawa wa aina mbili. Ya kwamba mtu anastawi kwenye vitu visivyokuwa na maana, lakini pia mtu anaweza akastawi kwenye vitu vyenye maana. Siku hii ya leo ni siku ya kupima. Tuone ustawi wetu ni ustawi wa majani majani tu au ni ustawi ulioambatana na matunda. Yesu akiangalia majani, akiaona majani yenyewe hayamsumbui kabisa. Anasema, sijui kama Biblia yako pia imeandikwa kama ya kwangu, ya kwamba ameukaribia mtini asione kitu. Naomba nirudie tena. Anasema akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Kwa ni kwamba kwenye context ya huu mtini ni kwamba mtini ulikuwa umestawi, lakini ustawi wake ni ustawi wa vitu visivyokuwa na maana. Ni ustawi wa kitu ambacho hakiwezi kusaidia mtu. Ni ustawi ambao unalifaa lenyewe tu kama mtini. Ni ustawi ambao mtu yeyote hawezi akafaidika nao. Kwa hiyo tunakuja kugundua ya kwamba tunapokuwa tunaongelea ustawi ni lazima tuanze kupambanua vizuri ya kwamba ustawi nilionao kwenye mambo kadha wa kadha ndio ustawi ambao natakiwa kuwa nao. Je, ndio ustawi ambao Bwana akija atasema angalau nimepata kitu? Je, ndio ustawi ambao Mungu aliyokuwa anauongelea wakati alipoongea na Joshua? Je, ndio ustawi na mafanikio aliyokuwa anaongelea wakati anaongelea na Gayo? Hebu mwangalie mwenzako, mwambie, je, umestawi? Mwangalie tena muulize, je, umestawi? Alafu muulize, ustawi wako ni wa aina gani? Ya kwamba kuna ustawi ambao unaweza ukasababisha mtu akapata laana kwenye maisha. Kuna ustawi wa aina fulani ambao wenyewe unaweza ukaondolewa kwa kutumia maneno tu. Kuna ustawi ambao mtu akiwa nao huo, akitokea tu mtu akiusemea unayeyuka saa hiyo hiyo. Lakini kuna ustawi ambao hata Mungu mwenyewe akiuangalia hawezi kuacha ukasemewa maneno. Hata Mungu mwenyewe akiuangalia hawezi kuacha ukageuzwa. Hata kama Mungu akiutazama ule hawezi kuruhusu mtu akakusemea. Kwa tunajifunza jambo lingine kwenye huu mstari ya kwamba ustawi usiokuwa na maana, ustawi usiojengwa kwenye msingi udhabiti wa kile ambacho Mungu anakitaka, unaweza ukakaushwa kwa dakika moja. Tulijifunza kwa muda mrefu sana kwa habari ya baraka ya Baba, na tukawa na uwezo wa kutofautisha kati ya baraka na laana. Inawezekana wewe ni mgeni, kwa faida yako nitarudia siku nyingine hilo somo. Lakini tulijifunza ya kwamba baraka ni maneno fulani yanayotamkiwa mtu, ambayo hayo maneno yana uwezo wa kwenda kwenye ulimwengu wa roho yakaleta vile vitu ambavyo huyu mtu anavihitaji. Yale maneno yanaweza kwenda kwenye ulimwengu wa roho yakawavuta watu wale ambao huyu mtu anawahitaji. Maneno hayo yanaweza yakaenda kwenye ulimwengu wa roho yakawaleta malaika wale ambao huyu mtu anawahitaji. Lakini tukajifunza pia ya kwamba laana nayo ni maneno ambayo yakisemwa hutajua moja kwa moja ya kwamba hii ni laana, lakini matokeo yake yana uwezo wa kunyausha kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kimestawi. Laana ni maneno ambayo yakinenwa hautajua ya kwamba hayo ni laana, lakini matokeo yake vitu ambavyo vilikuwa vizuri kwenye maisha yako vinaanza kuyeyuka, vinaanza kupotea. Afya iliyokuwa nzuri kabisa inaanza kulegalega. Mambo yako, biashara yako iliyokuwa inaenda vizuri inaanza kuporomoka. Maneno ambayo yakisemwa, ulikuwa na mtaji mkubwa wa biashara, mtaji ule unaanza kupungua, kupungua, kupungua mpaka unafilisika. Ni maneno ambayo yakisemwa, ulikuwa na afya njema, afya ya mtu inaanza kunyong'onyea na nyong'onyea mpaka anakufa. Ni maneno ambayo yakisema, huyu mtu alikuwa anasafiri mara kwa mara kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, lakini maneno yale yakitamkwa, akienda safari anapata ajali. Yesu hakuambia mtini ninakunyausha. Yesu hakuambia mtini ukauke kuanzia leo. Aliuambia mtini yasipatikane matunda kwako milele. Mtu ambaye ana akili anajua kitendo cha kuambiwa hautazaa kinamaanisha ya kwamba huyo mtu amekwambia utakufa. Anayenielewa sema amen. Kitendo cha mtu kukwambia tutaona kama utafanikiwa, alikuwa anamaanisha ya kwamba uishi kwenye umaskini, uishi kwenye uhitaji, uishi kwenye dhiki, uishi kwenye tabu na shida. Mtu akikwambia hautafanikiwa, anamaanisha anakulaani uwe ombaomba. Mtu akikwambia hautafanikiwa, yale maneno yanamaanisha kuanzia leo hata mtaji uliokuwa nao uanze kuporomoka. Hajakwambia mtaji uporomoke, lakini amekwambia hautafanikiwa, ambayo ni maneno ambayo tunaambiwa na watu kila siku mitaani huko. Tutakuona, si unajifanya mlokole, tutakuona. Unajifanya mjanja sana wewe, tutakuona na huo ujanja wako utakakoishia. Walivyokuambia vile, yale maneno yana uwezo wa kwenda kwenye ulimwengu wa roho, yakabadilisha mazingira yawe kile alichokusudia huyu mtu moyoni, ingawa hakukwambia hicho. Umwangalie tena jirani yako, mwambie ustawi wangu binafsi. Ninaongea haya kwa nini?
Kwa sababu watu wengi wameharibikiwa kwa sababu tu ya kutokujua ya kwamba aliyokuwa amenenewa miaka mitatu iliyopita ndiyo ambayo yamemfikisha hapa alipo leo. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana, kama sikosei, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza. Yohana anamwandikia mtu ambaye anamtaja kwa jina la mzee. Anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Cha kwanza, huyu mtu anampenda huyu anayemwandikia. Consequently, kama mtu anakupenda hawezi akakuongelea maneno mabaya. Unatarajia kabisa ambaye anakupenda akuongelee maneno mazuri. Amen. Na unatarajia kabisa ya kwamba maneno hayo atakayoyasema yawe kweli ya kusaidie. Mstari wa pili anaendelea tena anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Hebu sema ufanikiwe katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo tunarudi kwenye ile aina mbili za mafanikio, aina mbili za ustawi ambazo nilikuambia kwamba kuna ustawi wa kiroho na ustawi wa kimwili. Lakini Yohana anapomwandikia Gayo anasema kumbe mafanikio haya mawili yanategemeana. Na ukimwona mtu yeyote ambaye ana mafanikio ambayo hayaanzii kwenye mengine, ujue huyo anafananishwa na mtini wenye majani tu. Ujue kwenye mafanikio hayo hakuna matunda ndani yake. Ujue yatakuwa ni mafanikio yasiyomfaidisha mtu yoyote. Kwa hiyo huyu anaturudisha kwenye mstari ya kwamba mafanikio ya mtu wa Mungu ya kweli yanaanzia rohoni. Mafanikio yangu mimi hayaanzi pale watu wanapokuwa wameanza kuyaona. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio na ustawi ni process inayokwenda muda mrefu. Ni vitu ambavyo vina include kunenewa maneno, kama vile ilivyo laana ya kwamba na yenyewe ni maneno tu yaliyosemwa mwaka jana yakaharibu maisha yako mwaka huu, na kama usipojua yataendelea kuharibu na kesho kutwa, yataendelea kuharibu na watoto wako, yataendelea kuharibu na uzao wote, na baraka nayo iko vile vile, ya kwamba na yenyewe na mafanikio na ustawi na wenyewe uko vile vile, ya kwamba unaanzia kwenye ulimwengu wa roho kwa kunenewa maneno, alafu wewe ukiyabebelea yale maneno, kesho tukikuangalia tunasema umestawi. Anayenielewa sema amen. Au pigi makofi kwa sababu pengine hujanielewa. Lakini ninachokisema ni hiki hapa, ya kwamba maneno yaliyosemwa leo yanakwenda kwenye maisha ya mtu, yanakuwa kama mbegu iliyopandwa kwenye udongo. Na kwa kila neno ambalo linasemwa, kama limesemwa na mpenzi na rafiki na ni jambo jema, kuna malaika ambao wanalibebea kukufuata kila mahali utakakokwenda kwa ajili ya kulifanya hilo neno litokee. Na kama limesemwa na adui anayekuchukia, na kwenyewe kuna malaika lakini wa giza ambao wanalibebelea lile neno, wanakufuata nalo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linatokea.
Ninasema hivyo kwa nini? Kwa sababu nilishakwambia ya kwamba ulimwengu wote unaendeshwa kiroho, na mambo yote wanayoyaona leo yapo, ujue ni ya kiroho, yalianzia rohoni. Ya kwamba jambo lolote unaloliona leo hii lipo, ujue kuna discussion imefanyika rohoni. Nashukuru sana mchungaji wetu Mama Askofu alitufundisha wiki iliyopita vikao vilivyokaa kwa ajili ya kukuharibia maisha, na akatufundisha ya kwamba ukiona jambo limetokea ujue lilishathibitishwa kwenye ulimwengu wa roho, ujue lilishaamuliwa, ujue kuna kikao ambacho kimekaa chenye watu wakubwa wenye mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, wakajadili jambo hilo na wakakubaliana likafanyike duniani. Ukiona mtini umenyauka, ni lazima uwaze ya kwamba je, mtini huu umenyaushwa na nini? Mtini umenyaushwa na neno lililonenwa na mwenye mamlaka ya kiroho, ambako unapokuja kuona mtini umenyauka, majani hayapo tena, mafanikio ambayo uliwaza ni mafanikio, ustawi uliouona kama ustawi jana haupo tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja mwenye mamlaka ya kiroho ametamka maneno ambayo mtu yoyote hawezi kuwaza ya kwamba hiyo ni laana au yatanyausha kitu, lakini kimsingi hizo mamlaka zilizoongea jambo hilo lilikuwa linamaanisha hivyo, ya kwamba Yesu anasema asipate mtu matunda kwako, lakini kitendo cha kuambiwa hautazaa alikuwa anamaanisha uzao wako utaishia hapa, hautakuwa na warithi. Atakapokuambia hautafanikiwa, anamaanisha uishi kwenye wimbi la umaskini, urudi kule ulikokuwa zamani kwenye umaskini, mambo yako yanyauke, yakauke, usipige hatua kwenda mbele. Ndio maneno maana yake simple. Kwa hiyo huyu Yohana anamwambia Gayo, mimi ninakupenda. Sasa kwa sababu ninakupenda, ninaomba nikiwa kwenye maombi yangu, nikiwa ninanena kwenye ulimwengu wa roho, nanena kwa lugha rapashata ramamama iria mama senderebo shata, nikiwa nafunga, nimekaa kabisa, nimefunga, ninamlilia Bwana, ninamwomba Mungu, ninamwomba nini? Ninaomba cha kwanza ufanikiwe, cha pili uwe na afya yako. Lakini maombi yangu mimi kwa Mungu hayasemi tu umpe mtu huyo afya, naomba umpe afya, naomba umfanikishe. Kwa sababu hata kama nikikuombea ukafanikiwa, yale mafanikio yako yanaweza yakaja kama majani tu, ambayo mtu yeyote akija akayasemea kinyume, yatanyauka na kukauka na hayatakuwepo tena. Kwa hiyo huyu kwa kujua anasema, mimi nikikuombea wewe ufanikiwe, ninataka ufanikiwe kwanza rohoni. Nikitaka wewe ustawi, ninataka ustawi kwanza rohoni, ili mafanikio yale ya rohoni yataibuka, yatakwenda kwenye mwili, na hayo hakuna mtu atakayeweza kuyaondoa. Ninaomba Mungu akufanikishe katika mambo yako ya kiroho kwa jina la Yesu. Ya kwamba ukifika hapo kwenye hiyo hatua, unakuwa sasa na wewe ni wa kiroho. Atakapokuja mwingine wa kiroho akisema, anaongea na roho, lakini roho ya giza haiwezi kaishinda roho ya nuru. Alafu ukiwa sasa kwenye roho, hata atakapokuja huyu atayaona matunda, kwa sababu matunda yanaanzia rohoni, lakini majani yanaanzia mwilini. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili hiyo, ya kwamba Yesu anajua ukiona limwili mwili limestawi, ujue kuna mambo ya kimwili ambayo yanaendelea, na hayo mambo ya kimwili ni ya muda tu, yakisemeshwa na watu wa rohoni yananyauka saa hiyo hiyo, yanakauka saa hiyo hiyo. Na sisi ndio maana sasa tuko hapa kama watu wa Mungu, kuna mafanikio mbalimbali na ustawi mbalimbali ambao sio halisia, umetokea tu duniani kule, ambao kwa kutumia huo wanaanza kuutesa.
Ulimwengu, wanaanza kuwatesa watu wa Mungu. Ukiwaona ni kama vile wamefanikiwa, lakini kumbe wamefanikiwa kwenye mafanikio yasiyokuwa halisi. Leo ni zamu yetu kuwaambia ya kwamba mtu asile matunda kwako kwa jina la Yesu. Wengine wanaonekana wamefanikiwa, lakini wamefanikiwa upande wa pili wa giza. Na wewe kama mtu wa Mungu ukiwaambia ya kwamba mtu asile matunda kwako, itatokea vile vile kwa jina la Yesu. Na mimi asubuhi ya leo ninatamka kwenye ulimwengu wa roho, wale ambao wamefanikiwa isivyo kimungu, isivyo kimungu, wamefanikiwa kwa njia za ovyo ovyo tu. Ameenda kwa mganga akampa vitu fulani fulani, ameenda kuzimu akatoa kafara, anaonekana kama amefanikiwa. Asubuhi ya leo nawatamkia asile matunda kwake kwa jina la Yesu. Asipate mtu matunda kwake asubuhi, mchana, jioni, usiku na siku zote za maisha yake. Badala yake anyauke, atoke, aondoke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu anamwambia Gayo, mpenzi, ninaomba, nikipiga magoti mimi nikiwa naomba sarika ya mashata, Baba, ninaomba kwa jina la Yesu uwafanikishe Bwana. Cha kwanza ufanikisha roho zao iko ya mama mama, katika jina la Yesu. Wakujue wewe Bwana, waijue asili yao Bwana, katika jina la Yesu. Iko ya mama mama, uwabadilishe, uwageuze, wawe watu tofauti, watu wanaojua mambo ya kiroho, kwa sababu ninajua nikimaliza maombi hayo Mungu akafanya jambo ukawa mtu wa kiroho, mafanikio yale mengine yatakuja tu. Ukiwa mtu wa kiroho unajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Afya ni hakika, afya ya mtu ni hakika. Unayenielewa sema amen tena. Ya kwamba ukishajua jambo hili, nikijua mafanikio yangu yanaanzia rohoni, afya na yenyewe inakuja automatically. Kama ni kukuombea maombi machache tu, uoni kama Yohana anamuombea Gayo eti maombi marefu, mfungo wa siku tatu, tunafunga siku tatu, tunaombea nini? Ustawi. Anasema tu mpenzi Gayo, ninaomba. Tena anamwambia yeye. Haleluya. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie ninaomba. Na mtu mwingine anaona tu wivu, hataki kumwambia mwenzake, hata hujajua nataka kumwambiaje. Mwangalie usoni, mwambie ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Swali, je, roho imefanikiwa? Mwangalie mwenzako, mwambie, je, haya maombi yangu yatajibiwa? Mwangalie tena, muulize. Anajijua kama yatajibiwa au hayatajibiwa, kwa sababu anajijua rohoni hajafanikiwa. Kwa hiyo ukimwambia hivyo mtu anashtuka, mimi nimekuwa mgonjwa mgonjwa hivi, kweli nitakuwa mzima mimi? Kilicho kigonjwa hapo ni roho. Roho ikipona, mwili wenyewe unafuata tu nyayo. Majeshi majeshi. Roho ikiwa mzima, roho ikiwa na nguvu, hata kile unachokiita uchovu waga hakipo, kwa sababu mwili unafuata maagizo ya roho. Na mamlaka za rohoni zikishapanga, duniani huku hakiwezi kikabadilishwa. Nikurudishe kidogo kwenye stori ya Ayubu. Soma kwenye kitabu cha Ayubu, Biblia inamtaja kama mtu mwelekevu, mcha Mungu, aliyejiepusha na uovu. Biblia inamrekodi Ayubu kama mtu ambaye hata watoto wake tu wakienda kwenye pati, wakitoka kwenye sherehe kwa kaka zao, kwa dada yao, wanakuja anawatolea sadaka kwa ajili ya kuwatakasa. Biblia inasema wakitoka kwenye sherehe, Ayubu huondoka asubuhi na mapema, akawatolea wote sadaka watoto wake, akisema yumkini mmojawapo anaweza akawa alikuwa amelewa pombe akajikinai akasema Mungu hayupo. Kwa hiyo Ayubu akiamka asubuhi anaenda kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Ni kwa nini? Alikuwa mcha Mungu. Alikuwa anaogopa sana mabaya yasiwapate hao watoto kwa sababu ya uovu wao.
Mahala pengine Ayubu anasema lile jambo nililoliogopa sana ndilo lililonijia. Ya kwamba alikuwa anaogopa hawa watoto wangu wasije wakapatwa na jambo baya, na hilo jambo baya lisije likatoka kwa Mungu. Alikuwa anajua wakiwa kwenye standard nzuri na Mungu, hata kama uovu ukija hautawagusa. Lakini kuna siku wana wa Mungu wameenda mbele za Mungu. Biblia inasema shetani naye akajihudhurisha pamoja nao. Mungu akaanzisha mazungumzo na shetani. Haleluya. Baba, kwa hiyo Mungu anaongeaga na shetani, ni wewe tu hujui. Ni wewe tu hujui. Na kwenye mazungumzo haya shetani hakumwanza Mungu. Mungu amekaa anamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamwambia, nimetoka duniani kuzurura huko na huko. Je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Ayubu umemwona? Ayubu umemwona? Shetani bila shaka alicheka sana. Akamwambia Mungu, kwani Ayubu anakupenda bure? Wewe si umempa mali nyingi, umemzunguka kila upande. Shetani ulishamjaribu kumbe. Hawezi kujua kama umezunguka kama hawajakujaribu. Amen. Yaani ukija kumuona tu anakuambia lakini uko vizuri, ujue amekujaribu huyo. Ametesti. Ametesti mitambo yake ikagonga mwamba. Ametesti ikashindikana. Ndio maana ukipita hivi anakusonya. Wamekuzushia mtaani hapo mchawi. Kwa nini? Wametesti. Shetani akaanza tu moja kwa moja. Hakuwa na la kuremba. Hakuwa kabisa na kupamba. Eti ajifiche fiche. Aseme Ayubu mimi sijamuoa. Akamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Mungu ndo ameanzisha mazungumzo. Mwambie mwenzako, Mungu akikusifia unaweza kupata matatizo. Kwa hiyo Mungu anajisifia eti. Na Mungu bora ungejisifia basi kwa malaika zako. Kwa shetani huyu mpinzani huyu. Lakini ninachotaka kukwambia ni nini? Mamlaka mbili za rohoni zimekutana. Mamlaka za rohoni. Huku mwilini Ayubu anaendelea na mambo yake. Ayubu ameamka asubuhi kwenda kutakasa watoto wake mwilini. Sadaka zake zinaenda kwenye kiti cha enzi kama kawaida. Lakini humo humo rohoni walishajadiliana mambo fulani, walishaongea. Ayubu hana habari. Makundi yake yanachungwa kama kawaida, lakini rohoni kuna mazungumzo yamefanyika. Ngamia zake zinalishwa kama kawaida, rohoni kuna mazungumzo yamefanyika. Vijana wake wapo kwenye nyumba ya ndugu yao, wanagonga cheers cheers, wanagonga. Rohoni kuna mazungumzo yanafanyika. Takuja nikufundishe siku moja somo hili, sijui nilifundisha wapi, kwa utawala ulimwengu wako wa roho, kwamba unatakiwa kuwa macho na mambo ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo Ayubu yeye anaendelea na maisha kama kawaida, na mafanikio yake yaliyopatikana yanaonekana waziwazi ya kwamba Ayubu ni mtu mmojawapo amestawi sana kwenye nchi ya Usi. Biblia inasema hakuwepo mtu mwingine mwenye mali kama yeye. Amestawi, ana mali nyingi, ana watumishi, kila kitu kinaonekana kiko vizuri. Kama mtu kwenye nchi angependa kukopa hela, angewaza kwanza akakope kwa Ayubu. By the way, ukienda kwa Ayubu unaenda kukopa, anakupa tu. Kuja kukopa shilingi 10,000 kwa mimi tajiri wa nchi nzima. Shilingi 15,000 nimekupa ukatumie tu na watoto, usinirudishie. Kwa nini? Amestawi. Na ukweli unabaki vile vile ya kwamba ukiniambia umestawi na mimi siyaone huo ustawi, ninawaza unanidanganya.
Kwa hiyo ustawi wa kweli ni lazima utoke rohoni uende mwilini. Ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo watu wa Mungu huwa tuna kamsemo ketu ya kwamba mimi ni maskini mwilini lakini rohoni ni tajiri. Siku nyingine akikwambia hivyo, mshike, mwambie piga magoti nikuongoze sala ya toba. Kwa sababu hakuna mafanikio. Ninarudia tena, sio kwa bahati mbaya, based on the scripture. Hakuna mafanikio yanaweza kujificha kwa muda mrefu rohoni bila kutokea mwilini. Haleluya. Haleluya. Majeshi, majeshi. Hapa kuna watu wanaanza kujiuliza, ni ruhusa, lazima ujiulize. Kwa hiyo mchungaji, unataka kuanza kututukana, si ndio? Kwa hiyo tuliokuja ibadani kwa miguu unaanza kututukana. Sisi sio wa kiroho mpaka tumekuja hapa kanisani kwako. Sisi sio wa kiroho, si ndio? Samahani, wewe ni wa kiroho sana. Basi niishie hapo, tusiende huko. Wewe ni wa kiroho, lakini wa kiroho nionyeshe na mafanikio, wa kiroho nionyeshe na kaafya, kwa sababu anasema mpenzi Gayo, nakupenda, nakupenda, nakupenda Pastor Saganda, ila maombi yangu niliyoyaomba sio ufanikiwe tu. Ninayoomba ni kwamba roho yako ifanikiwe, alafu baadaye yale mafanikio yakishindwa kukaa ndani yatokee nje, yageuke kuwa fedha, yageuke afya, yageuke watoto, yageuke biashara, yageuke magari, yageuke maisha mazuri. Amen. Na ndio maana wale wanaokumbuka mwaka jana tulivyoanza kanisa hapa, nilisema sisi tutakuwa kanisa la watu wamefanikiwa sana. Je, ni wangapi tumefanikiwa? Bado tunajenga msingi imara wa kufanikiwa. Amen. Yaani ukienda kanisani alafu mchungaji akakwambia receive your car, na hata haujaokoka, anakudanganya. Anakudanganya, ondoka kwenye hilo kanisa. Oh, sorry, sikusema hilo. Hapa naweza nikaongea na daddy wa mtu. Yaani, daddy, receive your car. I receive it, daddy. Gari inatokana na mafanikio makubwa sana ya rohoni ambayo yamevunja mipaka ya vizuizi vya ukoo, yamevunja mipaka ya wachawi wanaokuchunga siku zote, yamevunja mipaka ya wachawi waliokuloga, yamevunja mipaka ya mizimu ya babu, imevunja mipaka ya mizimu ya bibi, imevunja mipaka ya mizimu ya ukoo, imevunja mipaka ya wote ambao wanakufuatilia mpaka na ya bosi wako. Hujanielewa? Ninasema ukiona mtu amenunua gari, ujue amepata mafanikio ya kiroho yaliyozidi vizingiti vyote vya kiroho vilivyowekwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yake. Ukimwona Ayubu amepewa mali mara mbili na watoto wazuri kuliko wote wa nchi nzima, ujue amepita kurasa au sura 42 za Biblia. Unielewi? Ayubu yuko nyumbani kwake anaendelea na maisha. Kakikao kamekaliwa rohoni. Mamlaka kubwa za rohoni zimeongea, ambayo moja ni mamlaka ya shetani, nyingine mamlaka ya kimungu. Zimekaa zimejadiliana. Ayubu hana habari. Mamlaka ya shetani ilivyoruhusiwa kwenda kuthibitisha ya kwamba Ayubu anampenda Mungu si kwa sababu ya mali.
Sawa na kusema kuna bucha la nyama liko pale, alafu ukamwambia fisi, we fisi unaniudhi sana, kuanzia leo nakususia bucha hili, nyama zikija utajua mwenyewe unavyofanya. Fisi atafurahi mno, hata acha hata mfupa, si ndio? Tunajua hivyo. Waswahili wana msemo kao, wanasema anisusie mimi, mimi ni kama fisi amesusiwa bucha ya nyama, nitamfundisha masomo ya awali. Tena wakwetu wa ufundi wanasemaga hivyo, nitamfundisha masomo ya awali. Ananizilia mimi, nitamfundisha masomo ya awali, sababu ya masomo ya awali yako tu hapa. Lakini ninachokisema ni kwamba unapoona jambo linatokea kwenye mwili, ujue kuna mamlaka za kiroho zimekaa zikathibitisha jambo hilo na kuliruhusu litokee. Mwilini wanaonekana ni majambazi wamekuja kuiba ng'ombe za Ayubu. Mwilini inaonekana majambazi, na majambazi wenyewe wamekuja na silaha nzito nzito, wamewaua wachungaji wote kwa upanga, na kwenye kuua huko kuna mmoja ameruhusiwa kutoroka kuja kukupa habari. Lakini kumbe hao sio majambazi wa kawaida, ni mazungumzo yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba nenda kamjaribu huyu. Unaonekana kana kwamba moto umeshuka kutoka mbinguni, umeunguza kundi lote la kondoo, na evidence ipo. Lakini moto huu umeshushwa na shetani based on mazungumzo yaliyofanyika rohoni. Mafanikio ya Ayubu yalikuwa in a way yamejengwa rohoni, lakini ulinzi wake wa mwilini hakujua jambo hili. Unaposoma kitabu cha Warumi nafikiri sura ya 14 mstari wa 2 anasema, na mambo haya yote yameandikwa ili sisi tujifunze. Tujifunze. Mambo ya Ayubu yameandikwa kwenye Biblia ili sisi tujifunze. Ukiwa na kakitu chako ukalinde kwa wivu mkubwa kwenye maombi, ya kwamba kuna mambo ukiona limetokea, la kwanza usiruhusu yatokee mawili matatu. Ayubu inatokea la kwanza, kundi limeondoka, moto umeshuka kutoka mbinguni, sijui nini kimefanyika. Badala ya kukaa mtu wa Mungu kaanza kukemea, katika jina la Yesu ninakuapisha kwa damu ya mwana kondoo, hakitapotea kingine. Jamaa anasema tu, Bwana, jina la Bwana lihimidiwe. Inaonekana ya kwamba kimbunga kimetoka baharini, upepo mkali umekuja kwenye nchi, umeipiga nyumba kwenye pande zote kuu nne za dunia. Pande huku upepo unapiga huku, unapiga huku, unapiga kule, unapiga huku. Nyumba yote inaanguka kwa wakati mmoja. Lengo nini? Watoto wote wa Ayubu wafe kwa siku moja. Lakini nyuma yake kuna mazungumzo yamezungumzwa na mamlaka za juu za rohoni ya kwamba huyo akajaribiwe. Anayenielewa sema amen. Kwa hiyo kwa asili tu inawezekana kabisa kila mtu alisema, jamani, upepo umesababisha maafa kwenye nyumba ya Ayubu. Lakini haukuwa upepo wa kawaida, ni upepo unaotokana na mazungumzo yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ni upepo ambao umeongozwa na shetani jinsi ya kuja kuipiga nyumba. Ni upepo uliolenga kuwaua watoto wote wa Ayubu. Kwa hiyo huyo anakimbia huku, anakutana na ukuta wa huku unaanguka. Aliyekimbia huku anakutana na ukuta wa huku unaanguka. Ni upepo gani ulishawahi kuona hauna mwelekeo? Kwa hiyo inawezekana kuna uharibifu unatokea kwenye maisha yako na hauwezi hata kidogo kuwaza ya kwamba hili ni jambo la kiroho. Nini? Walivunja duka langu wakaiba, majambazi. Umevunja hiyo roho.
Baba, si ni majambazi tu jamani. Baba, kila kitu unafanya kiroho tu. Yani baba jamani, yani kila kitu hapa kiroho tu. Kiroho kwa sababu wewe ni roho. Haleluya. Anayenielewa sema tena amen. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea, wewe unakuja kuona matokeo yake, lakini hivyo vitu vimeanzia rohoni. Ndio maana Yohana anasema, Gayo, ukitaka kufanikiwa kwenye haya mazingira ya kawaida haya tunayoishi, ni lazima mafanikio yako yaanzie wapi? Rohoni. Hebu mwambie tena mwenzako, ustawi wangu binafsi. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Joshua. Hili linaweza likawa andiko langu la mwisho kwa sababu nataka niombe sana leo. Nenda kwenye kitabu cha Joshua sura ya kwanza. Ukifika pale nisikie amen. Joshua, kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nisikilize kwa makini kwenye andiko hili, alafu baadaye tutakwenda kuomba. Sura ya kwanza Joshua sura ya kwanza, naanza ule mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Jambo la kwanza, ukiwa unasoma hii mistari unajiuliza, Joshua alikuwa hajui kama Musa amekufa? Alikuwa anajua hajui? Bible scholars nisaidieni. Alikuwa anajua hajui? Alikuwa anajua. Lakini Mungu anakuja anamwambia tena ya kwamba taarifa ya kwanza ni kwamba Musa ameshakufa. Na Joshua hakumbishia kumwambia, jamani, that is my dad, oh no, kama tunavyofanyaga. Unapewa taarifa ya kwamba mtu kafa, unaanza na kwenye group wanasema oh no, wengine oh my gosh. Haisaidii. Kishaondoka, ameondoka. Akamwambia, kwa nini nimekuja kukuambia specifically from me ya kwamba huyu ameshakufa? Ni kwa sababu unao wajibu. Wajibu wenyewe ni huu hapa: uondoke, uwavushe hao watu waliokuwa wanaongozwa na Musa waende kwenye nchi niliyowaahidi. Bila shaka Joshua anajiuliza, mbona Musa hakuniaga? Mbona hata Musa angeniambia, kwa sababu ni mtumishi wa Bwana. Bila shaka alikuwa anajua ya kwamba atatwaliwa, atakufa. Mbona hakuniambia? Lakini ni kwamba kila jambo linalofanyika na mtu wa Mungu au linalofanywa na Mungu kwenye maisha yako huwa lina lengo la kukupeleka kwenye kusudi la Mungu, ambalo kusudi hilo ukilifanya ndipo utakapostawi na kufanikiwa. Ninarudia tena ya kwamba kwenye maisha ya mtu wa Mungu huwa kuna kusudi ambalo limewekwa, na kwenye kulitekeleza hilo kusudi ndiyo mafanikio yanakujia na ustawi pia. Anayenielewa aseme amen. Mambo magumu sana haya. Anasema mkaenda hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Lakini mstari wa 3 anamwambia kila mahala zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Ya kwamba unawaza bado wako ng'ambo ya mto, nyayo zao hata kama zikikanyaga katika ndani ya mto, Mungu amewapa mto ule. Hata kama wakikanyaga kwenye shamba la jirani, Mungu amewapa shamba hilo.
Unawaza hao watu kwenye maisha yao yote watakuwa wamekanyaga sehemu ngapi? Au inabidi kama mtu wa Mungu, kama hautaki kwenda kulikamata kwa nguvu shamba la mtu, ubaki tu nyumbani kwako usiende kukanyaga. Na mimi ninaamuru asubuhi ya leo, kwanza Mungu akupe ufahamu kuhusu kukanyaga, ili kila mahali utakapokwenda ufanikiwe kwa jina la Yesu. Lakini hautafanikiwa mpaka wewe mwenyewe kabisa, mtu wa ndani, uelewe anaposema mahali utakapokanyaga nimekupa mahali hapo, haikuwa inamaanisha eti kutembea kwa nyayo zako hizi. Alikuwa anamaanisha mtu wa ndani huwa ana sehemu akienda anahisi leo nimeenda. Kwa maana hiyo kuna sehemu nyingi ambako ulienda, mwili wako tu ulienda, lakini mtu wa ndani hata ukimuuliza alienda kufanya nini hapo, hata hawezi kuelezea. Kuna sehemu nyingine ulienda wewe, ndiko matatizo yako yalikoanzia. Ni dhahiri ya kwamba mtu wa ndani ulimlazimisha tu aende, kilichokwenda ni mwili. Kuna mahala kibao umeenda ukapata hasara kwa sababu ulikuwa unawaza kama mtu kama mwili, ya kwamba uliondoka bila mwili wako na roho yako kushauriana kwanza. Ndio maana nikasema sisi tunataka tujenge hayo mafanikio, lakini lazima tuwe na msingi imara. Kuna vitu ambavyo Mungu hajakupa kwa sababu bado hajakuamini. Hujanielewa? Kuna mtu ambaye Mungu anamtengeneza ndani yako ili kwamba aweze kurithi vitu ambavyo Mungu amemwandalia. Kuna vitu ukipewa wewe leo hata usingekuwepo hapa. Unavyokujua wewe usingekuwepo ibadani hapa. Unajua pastor, ile gari yangu mpya jana nilipokuwa narudi kutoka kwa wana wa Asaf ilipata pancha, alafu ikaja kuvutwa na gredo, najua imenigharimu sana. Kwa hiyo yule fundi akaniambia wakati wanavuta waliharibu na ile bampa ya chini. Kwa hiyo uko wapi saa hizi? Niko huku nawasimamia mafundi. Hey, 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 hey. Unawasimamia mafundi wakati wa ibada wewe? Sasa ili Mungu aweze kukupa vitu na ukabaki salama, anakuandaa. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie Bwana anakuandaa. Kwa sababu neno nililokuambia ya kwamba kila mtu huku ndani atafanikiwa lazima litatokea. Yaani lazima litatokea. Lazima litatokea. Uliowaza ya kwamba utakufa kesho kabla hujaendesha gari, mimi ninakataa ya kwamba hautakufa, lazima utaiendesha hiyo gari. Lakini kuna wengine watawahi kesho, kuna wengine miaka 5 hujaipata. Na ukitoka humu utachelewa. Unaenda unahangaika hangaika miaka 2, unakumbuka tu baba alisema tutafanikiwa, ngoja nirudi. Mungu akamletea Daudi watu wenye shida, wenye madeni, wenye magonjwa, watu waliodharauliwa, akawakusanya pamoja. Baadaye kwenye safari ya kwenda kwenda, wanakwenda siku ya kwanza, wanakwenda siku ya pili, wanamwambia wewe ndio jemedari wetu. Kwa nini? Kwa sababu una matatizo kama ya kwetu, una shida kama za kwetu. Lakini kumbe mtu wa Mungu, yeye Daudi alikuwa ametengenezwa na Mungu in such a way kwamba akikabidhiwa mwenye madeni, kesho huyu mwenye madeni atakuwa mkopeshaji. Akikabidhiwa wagonjwa 100, kesho kutwa wagonjwa wote 100 ni watu wazima wenye afya zao wanatembea. Akikabidhiwa wenye shida, kesho kutwa tu baada ya muda kidogo, muda wa mwaka mmoja, miezi mingapi pale, wale waliokuwa na shida wanakuwa watu wenye fahari kubwa. Akikabidhiwa watu wasiokuwa na heshima, watu waliodharauliwa, baadaye wanajikuta wameketishwa na wakuu, wana heshima yao. Na mimi ninamwomba Mungu asubuhi ya leo ya kwamba mtu yeyote anayenielewa neno hili akianza kubadilika ndani, aanze kujiona akiwa anapanda kwenye ngazi, akiwa anaenda kuketi na wakuu kwa jina la Yesu.
Wewe nisikilize mimi, nifuate mimi. Eti listen what I say and don't do as I do. Hiyo kitu hamna. Nikikwambia kitu wewe kifanye tu. Haleluya. Humu ndani tuna shuhuda. Siku nikizifungulia. Kwa sababu gani? Sisi tuna mamlaka nyingi sana. Imebaki hiyo mamlaka kwa baadhi ya watu, watu wachache. Lakini nataka kila mtu unayenisikia ujue ya kwamba wewe ni kiumbe wa rohoni, wewe ni mtu ulitoka mbinguni. Mazungumzo ya rohoni yanayofanyika, wewe una uwezo ya kuyatepu, una uwezo ya kuyasikiliza. Alafu yanapokuja kufika kwako, unamwambia wewe, kaa mbali, ninakujua huu nani wewe. Ninakujua huu nani wewe. Yesu ameenda mpaka ng'ambo ya Wagerasi. Alipofika akakutana na mtu mwenye pepo. Walipomwangalia wakamwambia, hey, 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 spiritual man, we know who you are. Tunakujua huu nani wewe. Ambia wewe fumba kinywa mumtoke huyu. Sasa mbona wamekuja kutesa kabla ya wakati wetu? Hata mashetani anajua kuna wakati wao wa kuteswa. Na mimi ninaamuru leo kwa jina la Yesu, wakati wao ufike haraka kwa jina la Yesu. Aliyekaa kwenye maisha yako ateswe, kwa sababu wakati wake umefika wa kuondoka. Akuache ukimbie mbio, uende kwenye mafanikio, uende pale ambako Mungu anataka uende, uende kwenye ustawi wako kwa jina la Yesu. Wanamwambia Yesu, tunakujua wewe, tunakujua. Kumbe wachawi na wa kiroho wengine wanakujua kuliko wewe unavyojijua. Nikawa naongea na mtu siku moja, nikamwambia yule ndugu yako ni wa kiroho, kwa sababu ukifanya hivi kesho anafanya hivi, ukifanya hivi kesho anafanya hivi. Unawaza amejuaje? Wa kiroho. Watu waliotuzunguka tu unaowazanigi kwamba ni ustazi, baba nani anavaaga kanzu, ni watu wa kiroho na wanakujua kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Majeshi, majeshi. Kuna mtu anapita tu kazi fulani hivi na kanzu yake na gauni lake refu hivi na kibakuli kichwani. Wa kiroho, wa kiroho anakujua kuliko unavyoweza kuwaza. Ndio maana siku ukiomba sana huwa wanakukasirikia. Ndio maana mwingine sasa hivi una wiki hajaja kwako kukusalimia na alikuwa anakuja kila siku. Wa kiroho. Ndio maana mwingine ukirudi leo nyumbani wa kwanza kukuuliza ulienda wapi, kwa sababu ni watu wa kiroho wanakujua. Majeshi, majeshi. Watu wa kiroho wanakujua. Kwa kinachotakiwa na sisi ni kuanza kujikoboa. Tunatoa, tunaacha mambo fulani fulani ya kimwili, unaanza kujijua ya kwamba mimi ni roho inayokaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Tunaanza kuwa kama akina Mikaya. Watu 400 wote wakidanganyika, sisi tunakataa kudanganyika. Wakija wakikuuliza wanasema nisikilize, nilikuwa nimetulia rohoni, nikatazama nikaona jeshi lote la mbinguni wako wamemzunguka Mungu. Mungu akawa anauliza ni mtume nani aenda akamdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi aanguke. Huyu akasema hili, huyu akasema lile. Ni nini? Kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea kwenye mamlaka ya juu ya rohoni, ni jinsi gani Ahabu aangamizwe. Lakini kwenye ile mamlaka kuna watu wengine hawakuisikia. Kuna baadhi ya manabii wako kama watu 400 hawana muda wa kusikia ile jambo, lakini kuna mmoja ambaye ametengwa na Mungu, kuna mmoja ambaye amewekwa maalum kwa ajili ya kusikiliza mazungumzo ya siri ya kwamba kule mbinguni leo wanaongeaje? Je, shimoni wanaongeaje leo? Je, kwenye kambi ya wachawi wanaongeaje? Ninaomba Mungu akupe sikio la kusikia Ili kwamba wakati wa mafanikio yako uwe unajua kwa hakika ya kwamba sasa hivi ni wakati wa kung'oa nanga, sasa hivi ni wakati wa kutulia, sasa hivi ni wakati wa kwenda, sasa hivi ni wakati wa kulala, sasa hivi ni wakati wa kukimbia, sasa hivi ni wakati wa kutembea. Ukihitaji vyombo vya kupaa, ujue sasa hivi ni wakati wa kupaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mafanikio, kuna ustawi ambao unakusubiri pale. Lakini ule ustawi unawahusu watu wa kiroho, unawahusu watu ambao wana uwezo wa kusikia ya kwamba mbingu inasema kwenda hivi, ukaenda ukaifuata, ukafuata upepo wa mbinguni. Ninaomba leo Mungu akupe neema hiyo ya kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya yako, lakini iwe ni kama vile roho yako inavyofanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mtu minus mafanikio ya kiroho ni sawasawa na kutokufanikiwa mwilini. Unayenielewa sema amen. Kwa leo nataka tuombe. Unaomba nini? Unaomba nistawi. Nataka ustawi wangu binafsi. Kuna wakati unafika Mungu unamwambia, wakati unafika unamwambia Mungu, nimechoka mimi kukaa hapa. Nimechoka kuishi maisha haya ninayoishi leo. Ninataka nipande juu. Wanaotaka kupanda juu nisikie amen. Wanaotaka kutoka pale walipo nisikie kelele za shangwe. Wanaotaka kuwa na afya yao kama vile roho inavyofanikiwa nisikie kelele zaidi. Nilishakwambia ukikaa humu ndani utafanikiwa tu. Kwa sababu gani? Wa kiroho. Misheni yetu ni kubadilisha mtu aliyekuwa wa kimwili awe atambue, kwa sababu hatukuwekei roho. Roho imo ndani. Hiyo roho inatakiwa ibadilishwe, igeuzwe, iwe tofauti. Na roho wa Mungu akikugeuza ukawa tofauti, ukajitambua ya kwamba mimi ni roho inayokaa ndani ya mwili, kuwaza kwako kutakuwa kama Mungu. Na Mungu ndio huyo amesema tustawi. Mungu ndio amesema tufanikiwe. Nimalizie andiko langu hili. Naanza kusikia kama nachemka ndani, nataka tuombe. Anawaambia mahali zitakapokanyaga nyayo zenu, nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu, Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, nchi yote ya maadui, nchi yote mito. Nilikufundisha nikakwambia kwamba mtu alipotoka mbinguni kwa asili yake alikuwa amepewa mamlaka ya kutawala angani, kutawala katika nchi na kutawala kwenye maji. Hapa walichokuwa wanafanya ni kurudishwa tu kwenye asili ya kutawala kwao. Wakaambiwa mipaka yao. Hebu mwangalie jirani yako, muulize mipaka yako wewe ni ipi? Muulize tena kwa sauti, mipaka yako ni ipi? Hebu sema maneno haya katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ufungue macho yangu niione mipaka yangu kama ilivyochorwa mbinguni. Niione mipaka yangu kama ilivyochorwa kwenye kitabu cha maisha yangu katika jina la Yesu. Ya kwamba kumbe kila mtu wa Mungu ana mipaka yake ambayo amepewa na Mungu. Kuna mipaka mpaka na ya umri wako, utaishi miaka mingapi, ina mpaka wake. Lakini hao watu sasa, kiongozi wao mkuu ambaye aliambiwa atawapeleka kafa. Mwanadamu waliokuwa wanamtegemea, waliokuwa wanamuona kama mwili, karudi zake mbinguni, mwili haufai kitu. Kwa hiyo ilibidi Mungu aje amwambie Joshua ya kwamba kuna mipaka nilimuongoza Musa na yumkini wewe unajua. Ndio maana niko hapa asubuhi ya leo ili nikukumbushe ya kwamba kuna mipaka yako ambayo Mungu amekuwekea, ambayo mipaka hiyo Haiwezi ikasogezwa na mtu ukiijua hiyo mipaka. Ukishaijua utaipigania kwa bidii. Hiyo mipaka ukishaijua utakuwa unaamka kila siku asubuhi unatia bidii, unakuwa unaomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule unakokwenda unapajua ile mipaka yako, unaiona kabisa ya kwamba mimi Mungu ameniambia nifike mpaka pale, mbona sasa hivi nimewekewa mpaka hapo? Ukijua hayo unaanza kuwasukuma maadui ambao wanasogeza mipaka yako, unaanza kuwapiga wale wanaozuia usiende, unaanza kuwang'oa, unaanza kung'oa vigingi vyao, unang'oa vigingi kwenye biashara, unang'oa vigingi kwenye afya, unang'oa vigingi kwenye familia, unang'oa vigingi kwenye ukoo, unang'oa vigingi, unaving'oa, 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 alafu unavisogeza mwenyewe kule ambako Bwana amesema. Lakini sasa kama haujui wewe, akikwambia mchawi ya kwamba umri wako unaishia pale miaka 30, umelala kitandani unauma, unasema mapenzi ya Bwana yatimie. Hapana cha mapenzi ya Bwana hapo. Kuna mchawi mmoja ambaye amesikiliza kutoka kwenye mamlaka za kichawi, amesogeza mpaka wako wa afya usogee hapa. Ndiyo maana unaishi kwenye magonjwa kila siku. Ameng'oa mpaka wako wa mafanikio ambao unafika kule hata mwisho wake huwezi kuona, akasogeza. Kwa hiyo mafanikio yako yamefungwa kwenye kwamba mimi nikiuza vitumbua nikapata shilingi 2000 ya kula kwa siku inanitosha. Kumbe Mungu akiangalia kutoka mbinguni, na wewe ulipotoka mbinguni umetoka kama shujaa, umetoka kama tajiri, umetoka kama mfanyabiashara, umetoka kama mmiliki, lakini mamlaka za rohoni zimesogeza ule mpaka wa umiliki. Ukiangalia unaona buku 2, buku 3, siku ukipata buku 10 hata ibadani hauji, eti unaanza kwenda kutumia. I'm going to spend what? 10,000 shillings.